Kwa ligi kuu ya msimu huu wote wakiwa na pointi 17, lakini tofauti imekuwa katika magoli ya kufunga na kufungwa kwa timu zote mbili.
Tathmini fupi ni kwamba wanajeshi wa jeshi la Zambarau Mbeya City wako ziarani kanda ya Ziwa kuwinda katika msitu mnene wa Mbao FC. Si msitu wa kuingia kawaida kawaida, licha ya kwamba wamekuwa wakipata nafasi zaidi na wakinufaika na kile ambacho wamekuwa wakikipanga, ikiwa ni mpango tu wa mwalimu. Katika nyakati kadhaa Mbeya City wameshacheza michezo 11 wakishinda michezo mitano pekee, kutoka sare michezo miwili na wamepoteza jumla ya michezo minne mpaka hivi sasa. Na katika kikosi hiki cha wenyeji Hashim Musa anarejea mara baada ya kukosa michezo miwili. Vincent Filipo bado ameendelea kuwa ni chaguo nambari 1, hivyo hivyo kwa Amos Charles, David Mwasa, Ali Kombo, Peter Mwangosi. Aliongezeka katika kikosi hii leo ni Abubakari Ngalema, Pastori Atanes pia, lakini Said Hamis bado ameendelea kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi sambamba na Hamim Abdul Karim. Huyu ni Said Junior ambaye ana jumla ya mabao 5 mpaka hivi sasa kwenye kikosi hiki cha Mbao, na kumbukumbu nzuri ni miongoni mwa mabao safi sana ambayo aliyafunga hapa katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba. Na kwa upande mwingine ukiendelea kuangalia jeshi hili la Ramadhani Swazurimu, jeshi la Zambarau kutoka kule Mbeya, Owen Chaima na Kenny Kunambi ameendelea kuwa hapo kikosini, Mpoki Mwakinyuke, Ibrahim Ndunguli na Eric Kiaruzi, Idi Selemani mchezaji mwenye kasi sana ambaye anacheza mara nyingi kutoka pembeni, lakini pia bado ameendelea kuwa na chaguo lao namba 1 Eliud Ambokile ambaye ana mabao 7 sawa bin sawia na Emmanuel Okwi. Huyu ni mchezaji mzao pekee hivi sasa ambaye amefikisha jumla ya mabao 7, na pengine matumaini ya Watanzania wengi ni kumuona Eliud Ambokile. Florentina Zabron ndiye mwamuzi wa mchezo wa leo ambaye anatokea kule Dodoma, anasaidiwa na Abdallah Uhako kutoka Arusha sambamba na Arnold Bugado wa Singida. Emmanuel Mwandembwa yeye kutoka Mwanza ndiye fourth official wa mchezo huu. Hamis Kitila wa Singida ana kazi ya kuhakikisha mchezo unakwenda vizuri. Huu ni mechi kabisa kwa siku ya leo, taratibu za awali tu zikiwa zinaendelea upande huu wa kanda ya Ziwa. Ni mchezo mkali, ni mchezo ambao ni wa kukata na shoka. Said Hamis Junior na safari ya kwanza kabisa ya dakika 90, mchezo kati ya Mbao FC na Mbeya City. Dakika 90 ndizo ambazo zitaongea kuelekea alikosimama Hashim Musa. Kenny Kunambi weka ulinzi mzuri sana. Owen Chaima alikwisha fika pale, ilikuwa tayari imekwenda nje na ikionekana kona.
Hamis Said Hamis, natizama hapo, alikuwa hajakata tamaa. Owen Chaima akajua mpira utakwenda nje, Junior kamgongesha ile kidogo, tunaenda kwa kona.
Tuone iko Pastor Atanas kwa kichwa ameujaribu mwenyewe, alicheza madhambi kwa Ibrahim Ndunguli, alikwenda kuhakiki.
Ilikuwa ni kona nzuri, Pastori akamshika, alianza kushika pale, akafanya foul.
Tembeza sasa nafasi ya Idi Selemani, anacheza uzuri sana. Hashim Musa amekuwa moja kambani, bao la kwanza. Bao la kwanza anapata Mbeya City katika uwanja wa CCM Kirumba. Idi Selemani Naldo aliangalia vizuri eneo gani ni sehemu salama kabisa ya kuweka, akasukuma ndani bao. Mlinda mlango Hashim Musa naye alijitutumua kwa kadri ambavyo aliweza, lakini alijikuta pia akiusukuma ndani, na mwisho wa siku Mbeya City wako mbele bao 1-0 mapema sana.
Idi Nado, moja kati ya shambulizi zuri ambalo analipata Mbeya City, anaamua kufanya jaribio, anapiga mpira unakwenda kwa nguvu, lakini Hashim Musa ambaye anarejea katika mchezo huu anashindwa kuukamata. Tazama hapo kama shambulizi la kushtukiza hivi, Hashim Musa kati anakwenda juu, alivyorudi chini akateleza, akosa balance na kuuzuia ule mpira unakwenda moja kwa moja kwenye nyavu za Mbao. Mbeya City wanaendelea kutengeneza historia yao ambayo wamekuwa nayo dhidi ya Mbao Football Club.
Inawezekana ukawa ni mwendelezo mzuri sana. Angalia kipimo ambacho kilipigwa na Idi Seleman, mpira ukashindwa kukaa vizuri kwenye mikono ya mlinda mlango Hashim Musa, kajikuta tu akiutupa kambani kwake. Na wa kwanza Idi Seleman, Poki Mwakinyuke, salamu zinafika uzuri sana. Mohamed Samata ndani kwenye eneo la hatari, kwenda nje, kona.
Tazama, amemchezesha Mayombya, Akamwachia pasi rahisi kabisa ile Mpoki. Mpoki akapiga cross, Mohamed Samata akashindwa kukaa kwenye mguu, lakini wakati huo huo pia David Mwasa akawa ameshafika. Ni Peter yule Mwangosi.
Peter Mwangosi alikwenda kwa hakiki. Sasa Hashim naye anaweka vizuri lango lake pale. Idi Peter Mapunda ni mtaalam sana wa mipira hii. Giza kona nzuri sana ndani, Peter Mapunda. Mohamed Samata shindwa kutulia naye Rayson Okelo.
Ni ya ulinzi, ulinzi makini kabisa. Tazama mabeki zaidi ya watatu.
Abubakar Ngalema anakwenda nao mpira bado uko mchezoni. Shambulizi zuri sana ambalo amelifanya Abubakar Ngalema. Na Mayombi ya Vincent Filipo ameanza na Habib Abdul Karim. Chaza kichwa uzuri sana Owen Chaima. Nahodha Eric Keruzi na anajaribu kuweka mambo sawa. Alipiga kichwa fulani hivi Selemani Ibrahim kana kwamba anaokoa.
Ilikuwa ni jaribio zuri kama sio umakini wa golikipa Owen Chaima.
Ipo Mayombya anasogea nao yeye Said Hamis. Said anageuka vizuri sana, Pastor Atanas afanyiwa madhambi. Dhahir Shahir. Mabadiliko ya mapema sana yanafanyika na Mbao. Ibrahim Johole anaingia kuchukua nafasi ya Ali Kombo. Ali Kombo hajakuwa na nyakati nzuri sana, pengine labda amekutana na majeraha ambayo yanamfanya asiendelee, ama ni mchezo tu umekataa. Vincent Filipo nyuma ya mpira na ni mguu wa kushoto. Tuone Vincent jaribu mwenyewe, pita juu.
Amos Charles, lakini mpira wake namna ambavyo ameupiga panda juu kidogo, lakini alikuwa amepiga mahesabu mazuri, kama angeshusha chini kidogo ina ungemsumbua Owen Chaima.
Beti vizuri David Mwasa, Eliud Ambokile Hamim jikuta amekaa chini na bila shaka ni kadi ya kwanza kabisa ya njano ya mchezo anapewa Hamim Abdul Karim.
Abdul Karim, mmoja kati ya watu ambao hadi sasa hivi wameonekana kupambana vya kutosha, anakwenda kukita ile Selemani Ibrahim fanya ulinzi na nyingi sana utamwona katika mipira ya kuzuia,
Amos Charles Nasa Owen Chaima pia kwa Said Hamis, mbele yake kwa nguvu sana anatangulia Abubakar Ngalema. Said kwa ni mrefu sana mpira ule. Dakika 41 bado bao ni 1-0.
uhamisha kabisa mpira ule.
Umeingizwa tena mpira mrefu ndani, Chaima imefika kwa kiki Kenny Kunambi, weka njiani Eliud Ambokile anafanikiwa kutulia makini kwenye miguu yake. Mohamed Samata kwenye njia kumtafuta Peter Mapunda, shambulizi lingine anajaribu kutengeneza Mbeya City, tuone kama anaweza kunufaika nalo. Idi Selemani apishana nao Eliud Ambokile, Mohamed Samata, Eliud Ambokile anapaisha juu. Kasi nzuri sana ya kufanya jaribio la kushtukiza, lakini
Ilikuwa shambulizi zuri, Peter Mapunda anapiga cross ile moja kwa moja anakutana nayo Eliud Ambokile, anashindwa kukaa, Mohamed Samata anashindwa kukaa, anampa tena Ambokile, anapiga juu. Hakuna haja ya kufanya utulivu pale. Nadhani Mbeya City ilikuwa nafasi nyingine ya kuandika goli la pili, lakini mpira ambao kaupiga Eliud Ambokile unakwenda juu, ilikuwa katika eneo la sita pale
shughuli ndio itakuwa imemalizika hivi kwenye kipindi hiki cha kwanza kabisa cha mchezo huu wa raundi ya 12 ligi kuu soka Tanzania bara, Mbao FC dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya kutoka nyanda za juu kusini na ukanda huu wa kanda ya Ziwa, ambako Idi Selemani Mbega hivi sasa amekuwa ni shujaa kwa timu hii ya Mbeya City, akiitanguliza timu yake mapema sana na bao hilo ambalo pasi nzuri ilitoka kwa Mohamed Samata na Hashim Musa hakuwa na chaguo lolote zaidi ya kujikuta akikwamisha mpira kambani.
kabisa. Ilikuwa moja kati ya jaribio zuri, limetengenezwa vizuri. Seleman Ibrahim piga pasi nyepesi kwa Mohamed Samata, Mohamed Samata anampa pasi nyingine nyepesi kabisa Edinaldo anapiga mpira ambao unaelekea langoni kwa timu ya Mbao, lakini Musa anashindwa kukamata ule mpira, kama aliteleza hivi pale, akashindwa kuwa na balance ambayo pengine ingesaidia yeye kuweza kukamata mpira kwa mara ya pili.
Na hivyo ndivyo ambavyo dakika 45 zimemalizika katika kipindi hiki cha awali kabisa raundi ya 12 ligi kuu soka Tanzania bara, Mbao FC bila Mbeya City 1.
Naam, tumerejea tena hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba ili kuangalia nani basi anaondoka na alama tatu za mchezo huu kwa siku ya leo. Mbeya City akiwa mbele bao 1-0, na bila shaka walimu wa timu zote mbili watakuwa wamekwisha zungumza na wachezaji wao kuangalia ni namna gani wanaweza kulinda ushindi ama kujikomboa kutoka kwenye bao moja ambalo tayari limekwisha fungwa mapema tu dakika 11 kipindi cha kwanza, na bila shaka kipindi hiki cha pili kinakwenda kuwa kizuri zaidi ya kipindi cha kwanza. Tupo tena ndani, Rayson Okello, mpira unaingia vizuri sana, Amos Charles Said cheza kichwa makini sana, lakini akikuwa na tija bado kwa Mbao, nahitaji vipimo vishuke zaidi.
Ilikuwa ni jaribio zuri, cross nzuri sana ambayo ameipiga Amos Charles, inafika kwenye kichwa cha Said Hamis Said Junior, lakini anashindwa kukadiria, makadirio yake yanakuwa sio mazuri, anapeleka juu, lakini kwa moja kati ya jaribio zuri sana ambayo amelifanya Mbao mpaka dakika hii ya kipindi cha pili.
Rifana Selemani Ibrahim ambaye anachambuka vizuri sana upande wa pili, anatumia mguu wa kushoto. Eliud Ambokile napita Mwangosi, Eliud Ambokile anaingia vizuri, Eliud Ambokile, bao la 8 msimu huu anaandika kwa Mbeya City, bao la 8 naliandika la msimu huu, tofauti bao moja sasa na Emmanuel Okwi, lakini bao la pili la Mbeya City katika mchezo huu.
Moja kati ya goli bora sana ambalo tumelipata kulishuhudia hapa, shambulizi likianzia kwa Seleman Ibrahim, pasi inakwenda kwa Iddy Nado, anapiga pasi ambayo inakwenda mbele ya Eliud Ambokile. Namna ambavyo amekaba Peter Mwangosi, alitakiwa kukaba kama ile move ambayo ilipita.
Pili la Mbeya City, angalia Eliud Ambokile mbele ya walinzi wawili wakati wa Mbao, Peter Mwangosi na David Mwasa, anafanikiwa kutoboa sawa sawa,
Danganya pale Mwangosi kama anataka kuutuliza afu akauacha. Mwangosi akawa ameshaachwa pale tayari. Kuna uwezekano wa kufanya sliding kama ambavyo alifanya kwenye ile move ya kwanza.
onekana vizuri sana. Abubakar Ngalema vizuri sana, mpira unaangukia ndani kwa Hamim Abdul Karim, anajaribu yeye mwenyewe Hamim Abdul Karim Said Junior, ulimkuta eneo ambalo alikuwa ameshaotea tayari,
Ilikuwa jaribio zuri, lakini wakati huo huo pia Said Junior alikuwa katika eneo la kuotea na akautoa ule mpira ambao ulikuwa unaelekea golini.
kwa ni pagumu kidogo. Johole kuongea na uzuri na Amos Charles, anachagua kwenda mwenyewe, yuko katikati ya msitu wa watu sita. Rayson Okello anatoa nafasi, wanasogea wenyewe ndani kutengeneza. Owen Chaima anacheza makini sana kule. Abubakar Ngalema Said Junior offside. Owen Chaima anakwenda chini. Nini ambacho kinatokea kwenye lango la Mbeya City? Abubakar Ngalema,
Jaribio zuri, tizama Vincent Mayombya piga shuti lile, apiga rebound, lakini Bakari Ngalema alikuwa tayari ameshaotea katika eneo la kuotea pale. Ilikuwa lakini moja kati ya shambulizi zuri sana, Vincent Mayombya piga mkwaju, Owen Chaima rebound. Ngalema alikuwa pale pale tengeneza offside kwa wenzake.
Ibrahim Rungule kwa nyakati kadhaa amekuwa akimpa wakati mgumu pia Said Hamis. Ni mabadiliko ambayo yanafanyika, akiingia za mfuko Elias chukua nafasi ya Rayson Okello.
Hajawa na mchezo mzuri sana Layson Okello katika nafasi ambayo alikabidhiwa nafasi ya Hussein Chuse Kasanga. Hatujaona kabisa zile movement ambazo alikuwa anazifanya Chuse.
Edison Mwakatundu yuko nyuma mpira sambamba na Peter Mapunda. Bishana nao Peter Mapunda ajaribu mwenyewe. Kona Johole weka kwenye uangalizi mkali sana Eliud Ambokile. Idi Selemani mpira ukionyesha kwa David Mwasa. Fanikiwa kutenga pembeni. Peter Mapunda anaingiza vizuri ndani kule, pishana nao kidogo Eric Haruzi. Mekaa pale pale Eric.
Zuri ambalo pia amelifanya stand. Tizama hapo Mohamed Samata apiga pasi ile kwa Peter Mapunda. Eric Kiaruzi alitaka kama kuruka, maamuzi mengi. Pasi nzuri sana, sentimita chache alimkanyaga goalkeeper ambao alionekana kama kumkanyaga hivi. Eric Kiaruzi akakaa chini pale pale. Ni janja janja ile Musa anaionyesha.
Cheza ungwana Hashim Musa mbele ya Eric Aruzi. Unasema kumtimba, angalia. Na akakanyaga alafu akaona itosha akakanyaga tena.
Sigina kwenye enka pale.
Bila shaka kwa nyakati tofauti tofauti, naye ameonekana akitoa wakati mgumu kwa washambuliaji wa Mbao, lakini pia amekuwa akipanda pia naye kuja kushambulia. Mohamed Samata kwenye njia vizuri sana, inapenya ile kumtafuta Idi Selemani. Eliud Ambokile ameshaingia vizuri makini, nageuka tena mwenyewe Eliud Ambokile kwenye mikono ya Hashim Musa.
Moja kati ya jaribio zuri ambalo wamelifanya timu ya Mbeya City, sema pasi kutoka kwa Selemani Ibrahim inakuja kwa Edinaldo. Eliud Ambokile ameshindwa kutumia makosa ambayo yamefanywa na beki wa Mbao ambao walikuwa tayari wameshajichanganya.
Chaima tupa Mpoki Mwakinyuke ndani kwa Eliud Ambokile, anapishana nao tena. Idi Selemani bado yuko upande wa pili, alikwisha simama makini sana Amos Charles.
Tazama cross ile ambayo kuja kuipiga, lakini Eliud Ambokile almanusula kichwa chake kila kukiweka vizuri, alikuwa anakuhamisha
Evarigistus Mujwahuki naye anaingia kama mbadala wa Abubakar Galema, na tuone ataleta kitu gani kwenye timu hii ambao Mpoki ingiza kona nzuri sana kule, nafasi ya kutengeneza bao la tatu. Peter Mapunda.
cross nzuri sana ile imepigwa na Mpoki, goalkeeper ambao Hashim Musa ameshindwa kuwa na timing nzuri, ameshindwa kuukamata mpira. Sema hapo akufikia vizuri ule mpira akauacha, free header kabisa ile. Peter Mapunda sasa kuandikia Mbeya City goli la tatu
Mawazo na akili yalitupwa kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa mbele wakamsahau Peter Mapunda. Charles Segea sasa, Vincent Mayombya wa pili alitaka kuingia mpaka wapi? Vincent Mayombya, Hamimu Abdul Karim offside, alikwisha gusa nyavu. Kuna vitu ambavyo anavifanya Vincent Filipo.
kabisa. Ameingia vizuri, piga chenga mtu wa kwanza, piga chenga mtu wa pili, lakini akateleza. Kuna maamuzi mengine ambayo angeyafanya pengine ya kushoot, ingekuwa ni maamuzi ambayo ni sahihi zaidi, lakini tayari Hamim alikuwa katika eneo la offside kwa mwisho wa nyavuni ile, lakini tayari ameshasimama katika eneo la offside.
Vincent Mayombya, Filipo, David Mwasa, bao kuna namna wamecharuka, anacheza mbali.
David Mwasa aliamua kwenda mwenyewe, kasogea akajinyosha, lakini mpira wake unakwenda nje. Tazama hapo, alikunjuka shuti lile, imekwenda nje kabisa. Kwa ni jaribio zuri, aliamua kwenda mwenyewe na akajaribu bahati yake.
Hamim Abdul Karim pitisha Vincent Filipo, Mujwahuki, Said Hamis makini sana, Pastori Atanas, nafasi angalau pengine ya kujaribu kuweka mambo sawa, ikimalizikia ukanda wa pembeni.
Pastori akataka kumpindua mara mbili beki wa Mbeya City na akaokoa, imekuwa kona.
Kasi kweli kweli, Pastori Mujwahuki, Evarigistus anaandika bao kwa mbao, bao la kwanza anapata angalau sasa. Substitution ambayo alifanya Amri Said angalau inajilipa. Kichwa kigumu sana anafunga Evarigistus Mujwahuki.
Mara baada ya kona fupi ambayo Mbao wameianza, cross inapigwa inatua moja kwa moja kwenye kichwa cha Mujwahuki. Tazama Pastori anapiga cross ile, piga free head, alikuwa mwenyewe kabisa. Owen Chaema pasipo kujua nini la kufanya. Mujwahuki anapata bao lake la pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu.
Haya, clean sheet sasa imekuwa shida kidogo kwenye huu mchezo.
Sogea katika eneo la Mbeya City,
Kwa chini Pastori Atanas. Jioni kabisa wanaalika mpira wa adhabu eneo hatari. Autaka na yeye pale Kenny Kunambi
alimvuta vuta Pastori
alimgeuza Pastori Atanas kuwa baby walker. Ni miongoni mwa walioweka ukuta. Said Hamis anaucheza moja kwa moja ukenda nje. Ni wakati pekee ambazo 90 zile zimekwisha malizika. Hesabu zilikuwa nzuri, lakini si kwa eneo ambalo alichagua kupiga. Pengine ingekuwa chini zaidi ingekuwa na faida.
kabisa, na tayari mtu kama Hamimu alikuwa anaonekana amesimama peke yake, kwa kuna uwezekano pia wa kuweza kucheza ile foul fupi.
Mfungaji wa bao pekee la Mbao FC mpaka hivi sasa Everest Mujwahuki. Mashabiki wa Mbeya City wako 20 tu au 15, lakini naweza kusema Wanyakyusa wamejaa hapa uwanja mzima. Jesha muda wote kutoka hivi sasa shughuli itakuwa ikimalizika. Pastor Atanas Said Hamis nje kidogo eneo la hatari, anapita nao tena kwa nguvu bado. Zomkufo Mujwahuki kwenda nje, ameucheza makini. Vincent Mayombi anatengeneza nafasi ndani, Keruzi Eric anakataa. Hakuna nyakati zinauma kama hizi, na ikitokea lolote lenye kudhuru limetokea.
Mchezaji wa Mbeya City yuko chini, Kenny yule.
Kunambi. Haya ndivyo ambavyo ilitokea. David Mwasa na Kenny Kunambi. Yuko nyuma mpira Amos Charles. Amos na kona ndani kule kwenye eneo la hatari. Evarigistus! What a goal! What a crucial moment to get an equalizer! Mbao FC wanasawazisha hatimaye 2-2 ubao msawazo. Wow!
Evaristus Mujwahuki dakika ya mwisho kabisa anahakikishia Mbao kuondoka na pointi moja katika dimba la CCM Kirumba. Mbeya City hawaamini. Mpoki yule pamoja na Owen Chaima wamekaa wanatizama, hawaamini nini ambacho kimeweza kutokea. Mbao wamekataa kupoteza mchezo wa 4 mfululizo katika mwezi huu wa 10. Bao 2, Mbeya City 2 katika dimba la CCM Kirumba.
Owen Chaima, handsome boy, haamini ambacho kinatokea. Kipindi cha pili kimekuwa ni kizuri zaidi kwa Mbao ambao walitanguliwa bao 1-0.
Alikuwa ni Amos Charles, piga cross ile, pigwa kichwa kile na Mujwahuki, kawagonga wachezaji wa Mbeya City.
Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana inafanyika na ni jioni, na timu zote mbili zinagawana alama moja moja. Shughuli imemalizika, shughuli inamalizika. Owen Chaima haamini, alikwisha tangulia mbele mabao 2-2, ndio anamaliza dakika 90 za mchezo huu. Game nzuri kabisa, dakika 90 mujarab mutrib. Kazi makini sana imefanyika pia na nahodha Eric Kiaruzi, lakini jioni kabisa wanapata bao.
Ama aina ya magoli yote ambayo yamefungwa yametokana na mipira ya adhabu ya kona, na Mujwahuki anatumia faida ya yeye kuwa peke yake, anaruka, anapiga heda, inasaidia kupatikana magoli mawili kwa Mbao, fikisha point 18 sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, sawa kabisa na Mbeya City ambao na wao wanafikisha point 18. Mbao wamegoma kufungwa katika mchezo mwingine, lakini pia nao wameshindwa kupata matokeo katika mchezo wao mwingine wa 5 tangu kukutana na Mbeya City.
Imeendelea kuwa milango migumu kwa Mbao FC mbele ya Mbeya City, bado hawajashinda mchezo wowote dhidi ya timu hii ya kutoka kule jiji la kijani, Green City Mbeya, na ndivyo ambavyo wamemaliza shughuli katika siku ya leo. Mimi ni Hashim Ibwe, nilikuwa na Msafiri Ernest. Asante sana kwa kuwa nasi. Mbao FC 2, Mbeya City 2. Kwa heri.
Mchezo uliomalizika dakika chache zilizopita, tumeweza kushuhudia Mbao FC wakitokea nyuma kwa mabao mawili na kuweza kusawazisha na kupata sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya kufungana bao 2-2 dhidi ya Mbeya City katika mchezo huu wa leo ambao ulikuwa ni mgumu na mzuri wa kuvutia, timu zote zikionyesha kuwa zilikuwa zimejiandaa vizuri kutafuta ushindi katika mchezo huu wa leo, lakini timu zote zimeweza kubahatika kuondoka na alama moja katika mchezo huu wa leo. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko na wachezaji wa timu zote mbili ambao katika mchezo huu wote wameweza kupachika mabao, lakini nikianza na Idi Suleiman ambaye ameweza kuipatia Mbeya City bao la kwanza. Tueleze tu kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Idi, Mmeweza katika mchezo huu wa leo tumeweza kushuhudia mkicheza vizuri na mkiitangulia Mbao, lakini dakika za mwisho mmeweza kuruhusu magoli ya haraka haraka na kupoteza katika mchezo huu wa leo na kuambulia alama moja tu, wakati ilikuwa tayari na alama tatu mshaziweka mkononi.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini mchezo ulikuwa mgumu. Mbao ni timu nzuri na Mbeya City nao ni timu nzuri, kwa tumeweza kuwafunga kutumia makosa yao, na wao wakaja kipindi ndo cha pili wakaweza kutumia ndo makosa yetu wakaweza ndo kusawazisha mchezo, ila mchezo ulikuwa mzuri naamini.
Siku zote Mbeya City huaminika inafanya vizuri zaidi katika uwanja wa nyumbani. Ni kitu ambacho mlikuwa na nyinyi wachezaji mmekiweka akilini mkiwa ugenini mkicheza na Mbao huwa mnapata matokeo, kitu ambacho kimeweza kuwafanya kipindi cha pili mje down kuwa tayari mnaamini mmeshapata ushindi.
Amna kana kama ukiwa unasema hivyo kwamba tungekuwa kwenye mchezo ungekuwa unaona wewe tulikuwa tunashambulia na tumepata ndo nafasi nyingi. Sisi kwamba tunashinda sehemu yote pale ushindi unapoweza kuja. So kwa maomu tu tunashinda ugenini, home vile vile sawa tu.
Baada ya mchezo wa leo, unawaambiaje mashabiki wa Mbeya City ambao siku zote wanawasapoti popote mnapokuwa?
Kwamba mimi naambia kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, tumeweza kuongoza bao mbili, watu wameweza ndo kuchomoa kwamba wasikate ndo tamaa, hii ndo timu yao, waje tu kwa wingi watusapoti, ni hivyo tu.
Asante sana Idi Suleiman.
Nashukuru brother.
Huyo ni Idi Suleiman akiweza kuelezea mchezo huu wa leo jinsi ulivyokuwa, lakini ninaye shujaa wa Mbao Evarigistus Mujwahuki ambaye ameweza kuisawazishia magoli mawili Mbao FC katika mchezo huu wa leo. Unajisikiaje kwanza kuisaidia timu yako ambayo ilikuwa iko nyuma na umeweza kuisawazishia mchezo huu wa leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, sio kwamba nimeisaidia timu yangu. Pili ni kwamba ni majukumu ambayo natakiwa niwe nayafanya kila siku. Na naamini wenzangu walianza kazi japokuwa ilikuwa si nzuri, ila mimi naamini nimeingia, nimeongeza kile ambacho walikuwa ishakifanya wenzangu. Na ndio maana unaweza ukaona nimeingia na kuna kitu kimeongezeka na tumepata kitu. Na naamini ni kitu cha timu nzima, si cha kwangu peke yangu.
Mbao FC wakati inaanza ligi ilianza kwa moto kidogo, lakini ni mchezo wa pili nyumbani. Mchezo uliopita mlipoteza, mchezo huu ilikuwa almanusura tena mpoteze, lakini mmeweza kupata sare. Kulikoni kasi yenu inapungua hivi sasa kuliko na mwanzo ilivyokuwa?
Kwanza kabisa naweza nikasema kipindi tunaanza ligi tulipata matokeo, na hata sasa hivi matokeo tunayopata sio kwamba ni matokeo mabaya, ni matokeo ya kimchezo. Pili, watu wanavyoangalia kwamba Mbao inapata matokeo, kila anayekuja lazima aje ameiangalia bana Mbao inakuja hivi. Kwa inamaanisha atakayekuja pia atajipanga kwa ajili ya kupambana na Mbao, haji kupambana na timu ambayo iko kawaida, sababu hata sisi wenyewe tuko vizuri na tunaamini kile ambacho mwalimu anatupatia.
Mashabiki ambao mnawaambiaje sasa katika mchezo unaofuata baada ya kumaliza mchezo huu wa leo?
Waendelee kutupa support kwa sababu katika mpira kuna matokeo matatu. Leo tumetoa draw, tulifungwa, naamini tutashinda kwa sababu hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunashinda. Naamini matokeo mazuri yatakuja tena na tutayapata pia vile vile. Kwa hiyo tuendelee na kupeana support sisi mashabiki na wadau wengine wote ambao wanaisupport Mbao.
Shukran na hongera kwa kuipachikia Mbao mabao mawili.
Shukrani sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.